Na mbele ya kamera yangu nina kiongozi wa vijana ndani ya usharika wa Tunduma. Tutapenda kumfahamu jina lake na cheo chake ndani ya kurugenzi ya malezi ya vijana usharika wa Tunduma. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu.
Karibu tupate kujitambulisha kwa wapenzi watazamaji.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Mikael Ezekiel Mwandugulile. Mimi ni mjumbe wa kurugenzi ya malezi ya vijana hapo sharikani kwetu Tunduma.
Mjumbe wa kurugenzi ya malezi ya vijana, leo tumesikia taarifa ya mwenyekiti wa kurugenzi ya malezi ya vijana ambao unafanya naye kazi ofisini ya kuhama ndani ya usharika huu wa Tunduma. Katika uhamisho huu, je, wewe unapokeaje taarifa hii na kama mtu ambaye mmefanya naye kazi ya kutumika pamoja ndani ya idara yenu ya vijana, kurugenzi ya malezi ya vijana? Tunapenda tufahamu.
Kiukweli taarifa hizi tumezipata, tumesikia, lakini tumezipokea kwa kuwa hatuna namna nyingine, lakini tumezipokea kwa mahuzuniko sana, kwa sababu dada yetu mwenyekiti Happy Samuel ni mtu ambaye tulikuwa tunashirikiana naye kwa ukaribu sana na ni kiongozi wetu mkubwa kwenye idara. Ametusaidia mambo mengi sana. Ni mtu muhimu tu, niseme ni mtu muhimu. Kwa hiyo kuondoka kwake sisi tunabaki na pengo, yani tumeondokewa na mtu muhimu sana kwenye nini, kwenye idara yetu. Niseme hivi.
Asante sana. Je, unatoa wito gani kwa vijana ambao wanabaki na ambao mnabaki nao kwa ajili ya kuendesha shughuli ya vijana ndani ya usharika huu wa Tunduma?
Nipende tu kuambia vijana wenzangu kwenye idara yetu hii ya vijana, kama tulivyosema awali kwamba tumepoteza kiongozi wetu muhimu. Kwa maana hiyo hatuna mwenyekiti kwa wakati huu, tumebaki viongozi wachache, ila tu nipende ku encourage vijana wenzangu kwamba kazi iendelee. Yaani kuondoka kwa mwenyekiti isiwe sababu ya sisi kufanyaje kuyumba. Naomba tu Mungu atutie nguvu kama vijana ili kazi ya Mungu izidi kusonga mbele. Ninawaomba tuendelee kuwa na umoja na ushirikiano kama ilivyokuwa awali kwa kiongozi wetu, basi na kwa viongozi wanaobaki naomba tuendelee kuonyesha hali ile ile ya umoja ili tuweze kufanya kazi hii kwa uzuri na kwa ubora zaidi.
Je, unakumbuka kitu gani ambacho katika muda mchache ambao mmekaa naye ofisini, ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwa urahisi sana na unawasihi kwamba kiongozi mwingine ambaye atapatikana aendeleze pale ambapo amekifanya mwenyekiti? Ni kitu gani cha muhimu ambacho mmeshirikiana naye kwa muhimu sana?
Asante. Mwenyekiti wetu, siri kubwa ni kitu kikubwa kwanza ambacho mimi mwenyewe nimejifunza kwake na nimeona ni siri kwamba ana sifa kubwa ya uchapakazi. Ni mchapakazi, kiongozi anayejituma na ana hofu ya Mungu. Natamani sana kiongozi tutakayempata pia Mungu atusaidie, iwe ni maombi ya kila mwanakijana, kwa sababu tunahitaji kuwa na kiongozi wa namna hiyo. Basi wote tuende kwa Mungu tuombe tupate kiongozi mwenye sifa ya hofu ya Mungu na mwenye uchapakazi,